Tarehe 17 za mwezi wa kwanza 2025, ikiwa ni majira ya saa 6 ambako unakuwa kunasikiliza Baraka1 TV na mimi Rajabu Akili Kabonga. So ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza uka like page zetu na kuzifollow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Na wasalimu sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mnapatikana, na kwa nguvu pamoja na jitihada ambazo mko mnazifanya kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, ikiwa ni siku nyingine tena. Leo tutakwenda kugusia na niko na ujumbe ambao niliona pia ni vyema kuweza kushare pamoja na nyinyi. Ujumbe huu unawahusu sana sana na watu ambao wanaleta vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aidha kwa kujua ama na wengine pia kutokujua. Wale wachache ndio wanaojua siri na wengi wao wanakuja kupigana bila kujua siri haswa ya wao kuja kupigana ni nini. Unaona chanzo cha wao kuja kuingia Kongo kuanza kupigana ni nini? So wanakuja katika ule mkumbo afu wanajikuta kwamba wanakuja kuwa kuishia mbolea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wanailetea matatizo familia zao, wanaziletea matatizo familia zao pamoja na Umoja wa Mataifa. So hilo linakuwa ni jambo moja ambalo lina wakera sana baadhi ya Wanyarwanda. Unaona kuna Wanyarwanda wale ambao wao hawapendi kabisa, wanakereka sana na hili swala. So kuna mtu mmoja yuko Uganda aliniandikia, anasema kwa nini sisi Wakongomani tuko na ubaguzi na kwa nini tusikubali tu tuishi pamoja, maana hii vita inavyoonekana kwamba tunatakiwa wote tuishi pamoja. Unaona bwana, kitu ambacho naweza nikakujibu tu nikwambie, nafikiri nilikujibu pia kwamba sisi Kongo hatuna ubaguzi. Unaona bwana, jinsi Kongo tunaishi sisi na Uganda ni tofauti. Kwanza Uganda tuseme serikali ya Uganda inachangia pia kuleta destabilization Mkongo. Unaona kama Kongo tunakosa amani, pia Uganda nayo inachangia. Kwa hiyo na Uganda na Rwanda wote sio marafiki zetu, wale ni wabaya wetu. No, na sisi Wakongomani hatuwezi kuwa kama nyinyi Uganda. Nyinyi mnaishi katika udikteta. Uganda wako ndani ya udikteta. Ushaelewa? Ina maana hawezi kufurukuta, hawezi ku express themselves. Inabidi wafuate protocol. Rwanda the same. But we Congolese, we are free. Unaona? We are free. We are living, we are enjoying democracy. And that's it. Kwa hiyo sisi hatuko wabaguzi. Kongo hatuna ubaguzi. Kongole kote kwenye anaendaga mudunia, ukimwita tu kwamba yo za Kongole kaka eza nde fierté na biso. Soki obenga Congolais, donc na misentiraka ki je suis au ciel. Benga Congolais, benga Mubembe. Ah, yo za Mubembe, oui ça va. Mais yo soki na bengi yo ata Uganda wana, ona ule Muganda pale. Unaanza kusirika. Asena kutukana. Unaona? Nikuite tu kwamba angalia Murundi, oh na kutukana. No, koma. Me huko Burundi no. Sasa ile sasa huyu Mnyarwanda, ase ona Mnyarwanda, ubaguzi. Hakuna ubaguzi pale. Ndio nataka niwaambie tu kwamba sisi hatuna ubaguzi. Lakini nyinyi ndio mmekuja kutuvamia, nyinyi ndio mnatuletea shida, nyinyi Waganda pamoja na Wanyarwanda. Serikali zenu isimaanishi wananchi wa Uganda. So big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, pia Ombeni Rajabu Afrika Kusini. Namuona pia ndugu yangu Jacques Bahati kutoka Missouri, Colombia. Pia namuona Jedone Butoto kutoka kule Michigan, United States of America. Nani mwingine? Naona vijana wangu ambao wako Madagascar, pale na kikundi cha vijana wako Madagascar ambao wako wanaifuatilia vizuri sana Baraka1 TV. Big up sana kwa nyinyi wote. Sijasahau kuna mtu yuko Sudan na anaambia bwana nisalimie niko Sudan. Okay, poa, big up sana bwana kule Sudan. Nafikiri mnatufuata vizuri sana. Na sehemu zingine South Africa, Marekani yote kote tuko tunasikika vizuri sana. So jamani, Operation Saidia Mzalendo yetu bado iko inaendelea. Tujikaze sana. Hivi tunafika wakati huu ni wakati mgumu sana.
Unaona hivi mambo iko moto. Nani Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF wako na kiu moja ya hatari, wanataka wafanye ndani ya kabla ya kufika mwezi wa 4 wahakikishe kwamba wanachukua Nord Kivu na Sud Kivu na Manyema na Ituri. Eske mnajua vile? Sasa tusiwakubalie hili litokee, maana wakifanya tu hivyo sisi wote tupo katika wakati mgumu sana. Yeah, this is serious. This is serious, I'm telling you. Hao jamaa wakichukua hizi mikoa 4, we in danger. Everyone will be in danger. So tusaidie wazalendo waweze kupata chakula, waweze kupata motivation. Sawa, waweze kuwa motivated kwa lengo la kuprotect nchi yetu. So unaweza kutumia hizo namba ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana vizuri na tupange program nini cha kufanya kwa nia ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Na moja kwa moja twende tusikilize huu ujumbe kutoka kwa mtu wetu ambaye ametutumia nao, na naye pia anakuwa yuko pamoja na sisi sana. Luteni Kanali. Tumsikilize kwanza. Ni ujumbe mzuri kama umeusikia, kama hujausikia, lakini ni ujumbe mzuri sana kama unakaa tu makini na uko na usikiliza. Nikasema ni vyema sana wana Baraka1 TV pia waweze kupata huu ujumbe, labda kuna jambo ambalo watakuja kulifikiria mara mbili. Twende wote kwa pamoja, na tukimaliza huko ndo tunakuwa tunaagana hivyo moja kwa moja. Tutakuja kukutana pia majira ya saa ngapi? Saa 9. Saa 9 bwana, tutakwenda kuzungumzia, tutazungumza na Willy Ngoma. Unaona? Tutazungumza na Willy Ngoma jinsi yuko natukana watu. Unaona Willy Ngoma ni mshenzi sana. Yuko natukana watu Willy Ngoma mpaka unashangaa. Unaona bwana? Na pia tutagusia kuhusiana na mauaji ambayo M23 iko inafanya kwa raia ambao hawana hatia. So twende wote kwa pamoja, na hii ni Baraka1 TV.
Wazungu ni adui wa Afrika. Wazungu wanataka Afrika. Wandugu zangu wa Afrika, sana sana Wakongomani na Wanyarwanda, vita inayofanyika Kongo siyo ya Mnyarwanda, ni kazi ya mzungu. Lakini hiyo kazi ya mzungu aliandaa muda mrefu, akaona nani wa kufanya ile kazi, akaona hii kabila inayopenda ufalume, kabila ya Kitusi inayotaka kura bila kufanya kazi, inayotaka wayaabudu, hii ndiyo kabila nitaitumia. Mzungu alitusoma psychology, akatuangalia akili zetu, mawazo yetu, akaona nitatumia Mtusi Mnyarwanda kwenye Ampere Hima Hima Empire. Mzungu kule kwake yuma nashindana, wanashinda, wanapimana nguvu, wanatengeneza HIMARS, high mobility artillery rocket system. Makombola haya yanatoka kwenye madini ya Wakongomani. Wanatengeneza anticontinental ballistic missile, misile ballistic zinatoka kwenye madini ya Wakongomani. Wanatengeneza missile defense system, Iron Dome missile defense system. Hizi misile, mashine za kupiga makombola zinaitwa Iron Dome, kwa kirefu chake zinaitwa missile defense system, au kwa ufupi unaweza ukasema air defense. Ni madini ya Wakongomani. Wanatengeneza S-300 na yenyewe ni missile defense system inatoka kwa madini ya Wakongomani. S-500 inatoka kwenye madini ya Wakongomani. Zote ni mashine za kukamata makombola. Usifikiri ni kitu chepesi kuwa na mashine za kukamata mabomu. Ni teknolojia ya hali ya juu sana. Vinatoka kwenye madini ya Wakongomani. Au moteri za ndege za Sukhoi Su 28, Su 35, F-16, ndege kali sana za kivita. Su 58 inakimbia zaidi ya sauti mara mbili. Kumwambia mtu hiyo imeshaenda, wala haweza kaiona. Toka kwenye madini ya Wakongomani wanatengeneza atomic bomb, inatoka kwenye uranium ya Wakongomani, lakini pia wanatengeneza nyukleya. Hii nyukleya inatoka mambo mengi. Nyukleya inazidi atomic bomb mara 1000. Hapa duniani hakuna sehemu yoyote ambaye waliwahi kupiga bomu ya nyukleya, bombe nyukleya hawajawahi hapa duniani. Unaweza ukawa umesema jenerali amekosea. Sijakosea. Hiroshima na Nagasaki walilipua bombe atomic, sio nyukleari. Hiyo teknolojia ya nyuklia ilikuwa haijaja. Nyuklia ni mbaya mbaya tena sana zaidi ya mbaya. Ile waliopiga Hiroshima na Nagasaki Japan zilikuwa na kilo 62 zikarushwapo na helikopta, zilirushwa na helikopta. Zile siyo maantikontineta, hii ni makombora ya masafa. Pale ile ziliteremushwa kwenye teknolojia ya kuchoka sana ambayo sio ya kisasa. Kwa sasa hizi zinatembea kutumia GPS, kutumia satellite, kusema kwamba niipige Kigali ni penyewe kwenye nyumba sehemu fulani ni hapo hapo. Naitwa General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre, engineer wa kivita. Napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 745 8 3 49 4 mwisho. Ni Frontline Commander Engineer de Guerre. Nimesomea shule zangu za kijeshi Amerika, nimesomea Cuba, nimesomea Korea Kusini, nimesomea Urusi, nimesomea Royal Military Academy Uingereza, nimesomea Israeli, nimesomea Sri Lanka, Eritrea, Ethiopia. Yani courses mbalimbali, kosi hapa, kosi pale, miezi 6, mwaka, miezi 3, lakini nina ujuzi wa kutoka kwa hayo mazingira. Wandugu, mzungu ameona atuteke kwa kupita karatasi za bei ambazo ndizo dola, pia tuteke kutumia mikataba. Wazungu wamo wanalima Afrika, ardhi ya Afrika wameipangisha, wameikodi. Kuna sehemu mbalimbali wazungu wamekodi, sawa. Aha. Wazungu wamesaini mikataba mingi ya madini, wazungu wamesaini mikataba mingi ya misaada. Mtu anakupaje msaada alafu anakuambia saini hapa, umesaini mkataba wa msaada, umesaini msaada, msaada unaweka saini ya nini? Zile dokumenti wanaenda nazo pale kutusaidia saidia kila siku ni njia ya utumwa, kutufanya ombaomba kila siku, tutegemee tutaomba, tutasaidiwa kujenga barabara, tutasaidiwa kujenga nyumba, tutasaidiwa jeshi letu, tutasaidiwa kila kitu, tuwe ombaomba. Waga ombaomba ni maskini. Mnanielewa ndugu? Ombaomba ni maskini. Ukiona umefungua milango ya kusaidiwa saidiwa, ombaomba ni maskini. Sawa? Huyo ni mzungu wetu. Pesa yetu ameifanya zalili, pesa imekuwa hovyo kabisa, pesa ya Afrika eh? Pesa ya Afrika imekuwa zero. Kwa nini? Pesa yetu ikiwa na thamani, tutakuwa na thamani. Ndiyo maana naangusha uchumi wetu. Pesa yetu ikiwa na thamani, hatutamuuzia madini. Madini tunataka kuyauza sote kwa dola. Mwafrika ukitaka kumpa pesa za Afrika, mwambie unataka za Afrika, unataka dola. Kila yoyote anataka pesa za wazungu, hataki pesa zake. Hapa napofanyia kwenye mashirika ya kupeleka wakimbizi nchi za nje ikiwamo Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, Uingereza na kadhaa, Ufaransa na Belgium, marefugee kuwapa kinaitwa nchi ya tatu.
Hawa wote wanataka kwenda, kila mtu anataka kwenda, hakuna anayotaka kuboresha Afrika. Afrika tuwe na hospitali nzuri, tuwe na university nzuri, tuwe na pesa ya hali ya juu, tuitengeneze pesa yetu ya Afrika iwe na nguvu, tuwe na masoko ya Afrika. Dubai hamie Kongo, kwa kuwa Kongo ukienda Dubai unakuta mali nyingi zilizopo ni mali za kutoka Kongo. Kila mali iliyopo Dubai ina uhusiano na Kongo. Mobile phone imetengenezwa kwenye madini ya Kongo. Mabati ametengenezwa kwenye madini ya Kongo. Kwenye magari kuna injini za madini ya Kongo na miti ya kutoka Kongo. Dubai ukiangalia unaona Mkongo, ukiwa una akili nzima vizuri, umesoma, unaelewa, ukiangalia mali iliyomo ndani ya jiji la Dubai ina asilimia 75, 75 ya share ya Mkongomani. Ile soko ambayo iko Dubai ni soko ya Wakongomani, lakini Mkongomani hajajua hilo jambo. Ndiyo maana sana tunateseka muda mrefu. Ukiangalia jeshi la dunia lote, Mkongomani angalau ana asilimia 20, asilimia 20 ya nguvu la jeshi la dunia. Hata hiyo nguvu ya Ulaya sasa wanaotengeneza manyukleari, Mkongomani hata Hiroshima na Nagasaki zile kombora zilizopigwa, kuna taarifa kwamba madini alitoka Kongo. Mkongomani hajajua hilo. Mkongomani anaona vita vita tu, Kagame mwizi tu, Hima Empire waliwaibia. Kama ni kuibia, Mkongomani uliibiwa, lakini wameishaona haitoshe, bora tumiliki ile nchi iwe yetu. Mkongomani hajalitambua, wapo wachache wanayolielewa. Mkongomani siku atakapokuwa na uongozi ambayo uko serious 100% kuwa maamuzi ya kufata hadui. Mimi nasema serikali ya Kongo haijawa serious, iko serious kidogo, au huenda ni huruma au ni strategy za siasa ya Kongo. Okay, lakini yule hadui angepashwa kuchomwa. Kagame asingepashwa kusumbua Kongomani miaka 30, Kongomani wakakaa hivyo hivyo. Unajua, mkikosa amani mzungu yuma anafaidika. Hayo makombora yote anayoshinda tatatapa. Usifikiri kuna hata limoja litengenezewa Goma au Kinshasa. No, wala sio ya Afrika. Hiyo ni biashara ya mzungu. Kipigana sana, kiwanda kilichotengeneza hizo silaha na risasi kimepata faida kwa kuwa mali yao imi inatumika. Tukiumizana, mzungu yuma anauza dawa, hizi dawa zinatoka kwao. Soma kwenye dawa Pakistani, India, Amerika, Uingereza, Ufaransa, na dawa za kule ndizo tunataka, tunasema ndizo nzuri, tumo tunawasaidia. Tukipigana sana, wakimbizi wakawa wengi, mzungu kwa kuwa aliingia family planning, uzazi wa mpango, maana yake yeye anapata Waafrika wa kwenda kufanya kazi. Ingia state Indiana, wamo kwenye mabucha ya nyama wa Kongomani. Utah, ingia Colorado, ingia Michigan, ingia Texas, viwanda vyote vimo Afrika sasa hivi ndio wenye nguvu. Hasa wanawake wa kizungu siku hizi wanasema sisi tunataka wanaume wa Afrika. Kwambia nitafutie kijana mwanaume mkakamavu Mwafrika ambaye alikula ile mboga yetu ya majani ya Afrika. Wazungu ni produce mika, hawana chochote. Wazungu walicho nacho ni kujitangaza na hizo karatasi za dola wanazojifyatulia wenyewe, walishatuweka chini ya ulinzi kwa kutufanya ombaomba. Barabara tumesubiri mkataba mzungu msaada tauleta tujenge barabara. Shule tumesubiri misaada, tumekuwa ombaomba. Na sisi kiongozi wetu akiendapo haweza akatoka kule hajasainishwa mkataba. Naomba muulize, kuna rais aliwahi kutembelea nchi fulani akatoka bila kusaini mkataba? Niambie kwamba umedanganya hapa. Jana kienda na saini mkataba, na saini mkataba. Mkataba ni nini? Ni makubaliano ya maandishi.
ambaye huwezi ukayageuka kwa kuwa na ushahidi. Lile ambayo umemupa kweli. Tutashitukia Afrika tumeimilikisha wazungu kwa mikataba mikataba. Tusaini mikataba ya kulima, tusaini mikataba ya ushirikiano wa kijeshi, military base waje waweke kambi yao ya jeshi kule, waweke kambi yao ya jeshi. Kambi ya Wamarekani imo Kenya, ya Uingereza imo Kenya, meli zao za kivita zipo, manuari ya kivita yapo. Mwisho sisi tutashitukia migodi yao ya kuchimba madini wako pale, wazungu tutashitukia Afrika tayari mzungu alishaipeleka. Mwafrika na wasiwasi na Mwafrika mwenzako, lakini Mwafrika mwenzako na kuomba uogope Hima Empire, Ampere Hima, lakini uwe wasiwasi na mzungu. Alibadilisha tekniko style ya ukoloni na utumwa, ilirudi imeongeza na nguvu sana tena sana. Lakini bahati mbaya Waafrika wengi wenye fedha sio wasomi, na wanasikilizwa wenye fedha, wasomi hatusikilizwe. Sisi wasomi ambayo tuliona tuna mambo mengi, tumetembea sehemu nyingi, tumesoma na hao wazungu, tumekaa nao, hatusikilizwe. Atasikilizwa yule tajiri ambaye hajui kusoma na kuandika, lakini ana fedha. Kwa nini sana dola? Lakini Mwafrika uhangalie sana, uwe makini sana tena sana. Sisi tumeanza kuwa wanataka kutumaliza kutumia mavirus corona, mavirus Ebola, mavirus kadha wa kadha. Pia wanataka kutumaliza kutumia testi ya dawa zao, machanjo yao, kila kitu kinaanzia Afrika, Afrika, Afrika. Lakini pia mazuri yetu yote wanataka wayapeleke pale. Kututisha ICC, ICC takufunga, kutuchonganisha, wewe usiseme hivi mkamate Jenerali Frank mfunge, umuue, umpoteze. Jamani, unifungie nini? Uniuie nini? Mi naheshimu mipaka ya watu. Kusema kwamba Kagame ana makosa, jamani, niulize, hebu tubishane kwa hoja, tuonyeshe ushahidi wa Hima Empire Ampere Hima. Nikwambie Jenerali Museveni Tibuhaburwa Mtusi Muhima, nikwambie Jenerali Kagame Mtusi Muhima. Hao wote waliongoza vita. Jenerali Laurent Nkunda wa CNDP iliyozaa M23 M23 Mtusi Muhima. Jenerali Bosco Ntaganda Mtusi Muhima. Jenerali Sultani Makenga Mtusi Muhima. Jenerali nani Koroneli Makenga, Koroneli Makanika Twirwaneho ya Wanyamulenge Mtusi Muhima wale wale Hima Empire. Koroneli Kakunzi wa Twirwaneho Android Mtusi Muhima. Koroneli Nyamusaraba wa Gumino Mtusi Muhima. Kwa nini Watusi ndio wanaongoza chokochoko popote? Ukiangalia popote ambapo vita ilipokuwa imepamba moto Afrika, hata ukienda TPLF Tigray kule Ethiopia unakutamu Watusi. Hata ukienda Balkanization Sudan, walipofanya Balkanization kugawanya nchi unakutama Mtusi. Hata ukienda Burundi ilipofanyika chokochoko utakutapo Buyoya Mtusi. Na pia ile kutaka kupindua rais 2015 wa Burundi Nkurunziza utakutama Mtusi Kagame, na walikimbilia kwa Kagame. Tukiwasema hawa watu tumefanya makosa eh? Jamani, tunastahili kuuawa au kutekwa au kuteswa eh? Mungu wetu atatulinda kama Mungu analinda wenye ukweli. Mwafrika utajidanganya kwamba nako ka nafasi kakuwa kiongozi, wazungu wakimaliza kukutumia wewe tukatekwa sisi, wewe ndio utakufa ukiwa wa kwanza, kwa kuwa wewe wanakuhisi wewe ni mwelewa. Wanakutumia kwamba wewe ni kiongozi, tufanyie mabaya wenzako, wewe kwa faida zako wafaidishe wazungu, lakini utateseka. Wanakudanganya kwa fedha, wakati na wewe fedha unazo, na zile fedha wanazokupa ni mali yako. Sema wewe hujitambue, we rais fulani, we kiongozi fulani, hujatambua kwamba mzungu anachokupa sio hata 10%, sio 10% ya mali anayotuibia. Ungejiuliza mashimo ya madini aliyopo Afrika popote alichimbwa na nani? Ungejiuliza wakati tulikuwa hatuna uhuru, kwa nini tulikosa uhuru? Mungu alituumba tukiwa hatuna uhuru.
Lakini wewe mwenyewe wamesha kudanganya, amekufanya mtu wa Mungu, wanakuambia baba zako waliotangulia mbele ya haki ni mizimu, lakini wakwao ni watakatifu, ili uabudu tuabudu. Sawa. Kwa hiyo sasa Waafrika mjitambue, watoto mumesoma, kusoma kwenu sikuone. Waafrika tumesoma, lakini huwezi ukakuta injinia Mwafrika kama anatengeneza barabara, injinia Mwafrika kama anajenga hoteli ya 5 star, nyota 6, nyota 5. Hapana. Injinia Mwafrika kama anatengeneza daraja vizuri? Hapana. Injinia Mwafrika kama anatengeneza hydropower, chanzo cha nishati cha umeme, huwezi ukamkuta. Na Afrika kuna mainjinia, kuna madaktari wa Afrika, tunarudia marudia wale wazungu, hatugundue. Maana yake sisi na Waafrika wenzetu wameshatuondelea uaminifu kwamba sisi hatuna uwezo. Kwa hiyo sasa tujenge misingi kwamba Afrika tunaweza. Asanteni sana.